Na ndio mtazamo ambao tunakwenda kama serikali moving forward, ya kwamba Wakenya wanahitaji kujuzwa kwa mpigo. Kwa hivyo kila nafasi tukipata tunawajuza mengi. Mashujaa Day inakuja. Na hakika katika hotuba ya Rais Daktari William Samoei Ruto, ingawa mada kuu itakuwa na affordable housing, vile vile ataweza kugusia masuala mengine ambayo yatakuwa yanagusa Wakenya moja kwa moja. Kwa hivyo ni kujifunza, lakini vile vile kumbuka masuala ya public participation yamewekwa kisheria, iko na misingi yake. So kuna baadhi ya sheria lazima tuzifanyie mabadiliko ili ikiwe more engaging kwa Wakenya. Badala pengine kufanywa siku moja, tufanye pengine ni siku 3. Ndio wale walio mbali zaidi waweze kuhusika. Pengine badala ya kufanya kama kaunti 3, tufanye kama vile mahakama ilivyotangaza juzi ya kwamba kila constituency ipate nafasi ya kutoa maoni. So tunajifunza, tunaboresha. Sheria ni kuboreshwa. Kila tukisonga tunaiboresha, lakini la muhimu la Wakenya tujihusishe katika masuala ya maendeleo na miradi ya kiserikali. Usingojee kuitwa. Ukisikia wewe nenda. Tegea vyombo vya habari. Mazungumzo kama haya mengi yapo, yanasemwa, yanakupita kwa sababu pengine huku wewe unaweza kusikiliza, ama ulikuwa katika mtandao wa WhatsApp, ulikuwa Twitter, Facebook, badala ya kuangalia. Vile vile tuko na mitandao ya serikali. Badala ya kwenda kidogo kuangalia trending topics za mtu fulani, hebu ingilia website Affordable Housing Boma Yangu ya SHA. Je, kunafanywaje? Unaona, uweze kujifunza mawili matatu. Maana public participation vile vile ni kuangalia kwa simu, unaweza ukatuma maoni yako kupitia simu na ifike pale ambapo unastahili.
Mwisho kabisa, Bi Mwanaisha, kabla ya kuweza kukuachilia,